Akajitenga na imani ya Yesu. Sasa alipojitenga na imani ya Yesu, akaanzisha imani nyingine tofauti na Yesu. Kwa maana kama Yesu, manabii, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hapendi watu kutengana. Unaona, yeye ni mmoja, dini yake ni moja, ama njia yake ni moja. Kitabu cha Efeso 4 mstari wa 4 inasemaje?
Waefeso 4:1 kwa wale wenye kuandika, nasema 4:4.
4:4, anzia 4 tu. Ah,
Safi, niko pale mwalimu wangu, mashaallah.
hawa ni watu wa kwetu hawa bana.
Wanakuru pale.
Eh, ndiyo.
Safi. Nasema Waefeso 4:4 nasema mwili mmoja, roho moja, na kama mlivyoitwa katika tumaini lenu la mwito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Ehe. Mwili mmoja na roho moja. Eh. Tumaini moja la wito wenu, ndiyo. Na nini mpe. Kumbe Mungu anataka imani iwe ngapi?
Moja peke yake.
Lakini sasa wewe unauliza mbona kukawa kuna imani ya Ukristo, imani ya Uislamu?
Ndio.
Si ni kweli eh?
Eh.
Asante sana. Kwa hivyo hebu tuangalie kwanza manabii watatu, tuangalie imani yao kama ilikuwa ni moja, si ndio? Asante sana, mpe huyo. Sasa ndugu yangu, je, imani ya Yesu ilikuwa moja ama ilikuwa yako moja?
Naam.
Ningeomba mwalimu wangu uje ujibu swali.
Oh. Ah, sawa kidogo. Aya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ndugu yangu, habari yako? Patie ndugu yako. Habari yako?
Mzuri, mzuri sana.
Vizuri sana. Hapa tunakuja, mimi ni kana kwamba tunaelimishana hapa, sio kubishana. Ndio maana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu ukienda katika Qur'ani katika 16:125 Qur'ani inasema waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu na ujadiliane na wao kwa namna iliyo bora, kwa namna iliyo bora, sio kumtukana, yani sio kutukana wao ama kutukana dini yao.
Leo bora. Kweli.
Unaona?
Ya.
Kwa njia hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa huwezi kumvuta mtu katika dini, katika dini. Na bado katika vigezo ndani ya Qur'ani, sikiza huyu mwalimu 29 46 46 Qur'ani kwa 29 46 Qur'ani
Inasema 29,
49 Qur'ani. Mungu anatupa bado sisi ambao huwa tunasimama katika njia hizi, Mwenyezi Mungu anatupea vigezo vizuri.
inasema 29:49 Al-Karim. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safiri
29
46 Qur'ani.
29:46 Qur'ani.
Safi.
Ah, shafika pale 26:46 Qur'ani.
29 46 Qur'ani.
Aya. 29:46 Qur'ani inasema hivi:
Safi.
wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu.
Sasa mtume baada akapewa limiti. Sisi ambao tuko katika viwanja hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa limiti na watu, anaambiwa wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila safi 46
Mtoto mic bwana. Inasema wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
safi, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri. Na ndugu yetu umekuja ukaja ukazungumzia mbone kuna imani mbili kati ya Ukristo na Uislamu. Na katika Biblia katika Waefeso 4:5 imesema imani Mungu mmoja, imani moja. Sawa? Sasa ndo tunatafuta utofauti ulitokezea wapi. Lakini kwanza kabla hatujaangalia utofauti, kwanza tuulize manabii, Mungu mwenyewe anatuambia nini? Mwalimu,
Naam.
Mungu katika kupitia manabii wote kutoka, yani manabii wote 25 ambao wametajwa kwenye vitabu, dini yao ilikuwa moja. Mfano katika zama za Yesu, sasa tunaenda katika zama za Musa, kwa sababu Musa ukienda katika andiko lingine katika 1:9 Mhubiri nasema yaliyokuwako ndiyo atakayokuwa na yaliyotendeka ndiyo atakayotendeka. Sawa? Sasa tunamuuliza Musa, Musa naye dini yake. Kwanza tunaangalia manabii ambao kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa dini gani? Mwalimu 15:21, mwalimu Matendo ya Mitume. Tumuulize Musa.
15:21 Matendo ya Mitume inasema hivi kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Safi. Safiri.
15:21
Matendo ya Mitume.
Alafu iko dimu kweli hapo. Twende tu mwalimu.
15:21 inasema hivi, 15:21,
Safi, Matendo ya Mitume. Safi. Aha.
kwa maana tangu zamani za kale
Tangu zamani za kale. Hapo tunaangalia tangu zamani za kale. Twende.
Musa na watu wahubirio mambo yake
Musa alikuwa anao watu wahubirio mambo yake.
katika kila mji husoma kila Sabato
Katika kila mji kukawa kuna soma katika Sabato. Twende.
katika masinagogi.
Mpe huyo. Kwa hivyo katika zama za Nabii Musa mambo yake waliokuwa wanahubiri mambo yake yalikuwa yanapatikana wapi?
Sinagogi.
Kwenye sinagogi. Kwenye sinagogi, sawa?
Ndio.
Tumuulize Yesu naye. Yesu naye mambo yake yanapatikana wapi? Alafu ndo tunaangalia katika hizi dini mbili, katika Musa na Yesu, tofauti yao ilikuwa wapi? Nipe Yesu naye, nipige 18:19 Yohana.
18:19 Yohana inasema hivi kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Safi. Safiri.
18:19.
Twende.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Safi.
Yesu akamjibu.
Bado huja, yani kidogo umeruka kidogo. Kuna kitu.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Safi. Mpe huyo. Yesu anaulizwa na kuhani mkuu mbele ya watu kama hivi, habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake.
Wanafunzi wake.
Na tumepata katika zama za Nabii Musa, Musa alikuwa naye yani ako na watu wake ambao ni wanafunzi wake, walikuwa wakihubiri katika wapi? Kwenye masinagogi yao.
Sinagogi ya.
Na Yesu naye anaulizwa mbele ya kuhani mkuu, yani kuhani mkuu anamuuliza habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake, sawa?
Sawa.
Sasa kwa hivyo jibu tulipata kwa nani? Kwa Yesu, sawa?
Yesu ya.
Mpe huyo. Malizia baba.
Yesu akajibu,
Yesu akamjibu kuhani mkuu.
mimi nilisema na ulimwengu waziwazi,
Yesu anasema mimi Yesu nimezungumza na ulimwengu waziwazi.
siku zote nalifundisha katika masinagogi na katika hekalu na wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
Safi. Twende. Safi. Aha. Mpe. Yesu naye anamjibu kuhani mkuu, anamwambia siku zote mimi Yesu nalifundisha katika sinagogi, na katika zama za Nabii Musa mambo yake naye alikuwa anahubiriwa kwenye sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi.
Sasa ili tupate hizi dini, hao watu walikuwa wa dini gani? Maana sinagogi, unajua maana sinagogi?
Unajua sinagogi?
Sinagogi unajua maana yake?
Kwangu naona kama ni hekalu.
Ni hekalu.
Ya.
Sasa vizuri sana. Sasa kati ya mimi ndugu yako na wewe ndugu yako, kwa sababu Qur'ani imesema wala tusibishane isipokuwa kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
Mazuri.
Sasa kati ya mimi nikizungumza na wewe ukizungumza na vitabu vikizungumza, nani wa kufuata? Nani wa kufuata?
Kitabu.
Kitabu, si ndio? Hasa sikiza kitabu kinasema nini? Kitabu mpe huyo.
Inasema hivi, leta mkuu.
Safi. Nasema nini? Kitabu kinasema nini mwalimu wangu?
Sinagogi.
Sinagogi.
Weka tu vizuri alafu wachana nao shekhe wangu.
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi.
Sinagogi.
Acha asome hapa.
Sinagogi.
Sinagogi msikitini Wayahudi.
Aha. Kwa hivyo katika habari za yani habari za Musa mambo yake yalikuwa akihubiriwa wapi?
Msikitini mwa Wayahudi.
Na katika Yesu naye mambo yake yalikuwa akihubiriwa wapi?
Sinagogi.
Ndio maana sisi tunajivunia tunasema hawa manabii walikuwa ni Waislamu. Kati ya zama za Nabii Yesu na zama za nabii, yani zama za Musa, bado kulikuwa na nini?
Na sinagogi.
Kulikuwa na misikiti, si ndio? Ambao zama hizi bado, kwa sababu katika 1:9 Mhubiri nasema yaliyokuwako ndio atakayotendeka na yaliyofanyika ndio yani yaliyokuwako ndio atakayokuwako na yaliyofanyika ndio atakayofanyika.
Tendeka. Fanyika.
Kwa hivyo zama hizo, zama za Nabii Musa, zama za Nabii Yesu, kulikuwa bado kuna nini? Kulikuwa na msikiti. Kwa hivyo mambo yao wao yalihubiriwa katika msikiti, sawa? Sasa hii imani yani hii imani nyingine inatoka wapi? Sikiza hapa mwalimu 12, mwalimu 1 hadi 2 wa Korinto wa pili. Sasa hapa ndo tunapata kanisa sasa. Sikiza sasa. Baada za Yesu sasa, baada ya Yesu kutoka duniani ndio kunakuja mtu sasa ndo anakuja kusimamisha kanisa. 12:1 hadi 2 wa Korinto wa pili.
11:2 Wakorintho wa pili.
12:1.
12:1.
Wa Korinto wa pili.
Inasema hivi, sina budi japo
Safi. Sina budi kujisifu ijapo haipendezi.
inasema hivi, sina budi kujisifu japo haipendezi,
Safi. Sasa pale panakuja mtu naye anasema sina budi, tulia. Sasa zama baada ya Yesu kutoka duniani kuna kuja mtu sasa anasema jameni, mimi sina budi kujisifu mimi, ijapokuwa kujisifu haipendezi. Twende.
lakini tafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Safi.
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
Namjua mtu mmoja katika Kristo.
yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua.
Aha. Safi. Twende. Mpe. Kwa hivyo baada ya miaka 14 ndio kuna kuja mtu anasema sina budi kujisifu japokuwa haipendezi.
Haipendezi.
Namjua mtu mmoja katika Kristo yafaa miaka 14, sijui alikuwa kwenye mwili sijui, wala alikuwa nje ya mwili sijui, lakini Mungu anafanya nini?
Anajua yeye.
Anamjua. Sasa huyo mtu aliyezuka sasa baada ya miaka 14 sasa ndo anakuja kuweka msingi. Mpe huyo. Nipige 26:9 Matendo.
26:9 Matendo inasema
Safi. Twende
26:9 Matendo.
ya Mitume.
Ndugu anajua kwamba kuna matendo mengine
Matendo ya Mitume 26:9 Matendo ya Mitume.
9.
Safiri mwalimu wangu.
Nishasafiri huko ndugu yangu, songea karibu na mimi, usikae mbali. 26:9.
Matendo ya Mitume.
Mwalimu nishafahamu. Inasema hivi, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu,
Aha. Sasa mtu huyo baada ya miaka 14 ndo anasema baada ya miaka 14 aliposimama akasema sina budi kujisifu japokuwa haipendezi. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapasa sasa miaka 14. Sasa mtu huyo huyo baada ya miaka 14 akasema kweli mimi mwenyewe.
naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yanayopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Mpe huyo. Huyo mtu baada ya miaka 14 ndo anazuka anasema kweli mimi mwenyewe nimeona ndani ya nafsini mwangu ya kwamba imepasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Nazareti.
Yesu Mnazareti. Kwa hivyo huyo baada ya yeye kuja miaka 14, huyo ndo anasema mwenyewe sasa, ndo anasema mimi imenipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu
Nazareti.
Mnazareti. Sasa huyo kafanya mambo gani sasa? Sasa kwa sababu Yesu yeye ibada yake ilikuwa ikihubiriwa wapi? Msikitini, sawa? Sasa sikiza huyu sasa ndo anazalisha imani. Mpe huyu. Mwalimu, nipige 4:14 Wakorintho wa kwanza.
Naam. 4:14 Wakorintho wa kwanza inasema, kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Safi. 4:14 Wakorintho wa kwanza.
Yaani mwalimu ukisema mara moja mimi naelewa tu. 4:14 Wakorintho wa kwanza inasema
Twende. Na pia ndugu yetu angalie, sijakaona pengine tunapachika.
inasema 4,
4:14 Wakorintho wa kwanza.
angalia hapa, inasema hivi siandiki hayo ili kuwatahadharisha,
Safi. Sasa huyo mtu baada ya, kwa sababu yeye amesema yani mimi imenipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Akasema sasa huyo akasimama kidete akasema yani siandiki haya ili kuwatayarisha, bali safi,
ili kuwatahadharisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Twende,
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
mpe huyo. Sasa huyo mtu anasema ijapokuwa nyinyi mko na walimu wengi katika Kristo, katika Yesu. Mpe, malizia.
walakini hamna baba wengi.
Walakini nyinyi hamna baba wengi, ijapokuwa nyinyi mko na walimu wengi elfu katika Kristo, lakini nyinyi hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Maana mimi ndimi niliyewazaa, mimi ndimi niliyezalisha dhehebu katika njia ya Injili. Twende katika Kristo Yesu, twende.
Niendelee.
Aha.
Basi nawasihi mnifuate mimi,
Mpe. Sasa baada ya miaka 14 ndo anasema basi na wasihi mnifate mimi. Sijui naelewa. Si eti aliwasema na wasihi mfate Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa akihubiri wapi? Kwenye sinagogi ambayo ni msikiti. Lakini yeye anasimama kidete anasema Yani siandiki haya ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Ijapokuwa mna walimu wengi elfu katika Kristo, lakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa kwa njia ya Injili, kwa injili ya Injili.
Injili.
Basi akasema, basi na wasihi mnifate mimi. Sawa? Sasa ukimfuata huyo ambaye anaitwa Paulo, ukimfuata huyo, sikiza sasa Paulo mwenyewe sasa anakuja anajigamba mwenyewe, mpe huyo. Nipige 12:16 Wakorintho wa pili. Sasa watu baada ya kumfuata yeye sasa, yeye mwenyewe sasa akaja akaenda kusimama kichochoroni baada ya kuwa amepata watu wengi, akaenda kujisifu.
Siku ya kwanza ashaelewa.
12:16 Wakorintho wa pili.
16:12
12:16 Wakorintho wa pili.
inasema hivi
Ama hoja vizuri mwalimu, hoja vizuri, nikamatie 12:30 Mathayo, alafu twende hiyo, ataelewa vizuri. 12:30 Mathayo. Sasa sikiza mafundisho ya Yesu. Yesu anatupea vigezo gani? Alafu tuje kwenye huyo mtu aliyekuja akaanzisha madhehebu. Sasa twende vitu mwalimu, 12:30 Mathayo.
12:30 Mathayo inasema kwa wale wenye kusoma maandiko matakatifu.
Safi, twende.
12:30 inasema hivi, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu.
Aha, mpe huyo. Kwenye Mathayo Yesu anasema mtu asiyekuwa pamoja nami yu kinyume cha. Habari yako ndugu yangu, njoo salimie. Unajua sisi sote bana ni watu wa Mungu, kweli sio kweli? Mimi kwa majina naitwa Bakari Mribe. Wewe kakangu unaitwa nani? Tony. Mimi ni Muislamu, wewe?
Kristo.
Mashaallah. Ukiwa Biblia inakwambia ukiwa ni Mkristo, nakwambia usimame na ujasiri, yani usione haya. Katika 3:16 Timotheo wa kwanza. Unaona? Hebu msalimie mwalimu wangu pale kidogo, angalau nawe mwalimu wangu. Hebu mwalimu wangu msalimie huyo. Unajua kakangu? Vizuri. Pole pole. Karibu karibu. Kaa kidogo, kaa kidogo. Unajua huyu anasema sasa mnafundisha nini? Na ni vizuri ile swali uliulize kwenye mic. Sasa sikiza, Yesu tulia, alafu tutakuja kwako. Yesu anasema mtu asiyekusanya pamoja nami yu kinyume cha. Malizia sasa.
Mathayo 12:30 inasema hivi, inasema
30. Safi. Twende.
mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu,
Yesu anasema mtu asiyekuwa pamoja nami yu kinyume changu,
na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya, hutapanya.
hutapanya. Na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapa, maana yake hudanganya. Sawa? Yesu alisema mtu asiyekuwa pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami maana yake hudanganya. Sawa? Sasa tumuulize Paulo. Paulo naye anasema nini? Mwalimu 12:15 sasa Wakorintho wa pili. Sasa sikiza kauli ya Paulo sasa. Huyu alianzisha yani imani tofauti, imani na yani imani ya Yesu. Sikiza hiyo 12:30, 12:15 Wakorintho wa pili.
12
15.
12:15 Wakorintho wa kwanza inasema
Wapili.
12:15
Alafu tumsikize kaka yetu naye anasema nini. Twende.
12:15, tumsikize nasemaje.
Safi.
Inasema hivi, nami kwa furaha nyingi,
Aha. Sikiza hapo, sikiza andiko. Paulo anasema kwa furaha nyingi.
inasema kwa furaha nyingi nitatapanya.
Aha. Mpe huyo. Yesu alisema asiyekusanya pamoja nami yu kinyume cha hutapanya.
Kinywa chake.
Sawa. Paulo akaja akasema nami kwa furaha nyingi nitatapa.
Pani.
Na Yesu na pale kauli Yesu alisema asiyekusanya pamoja nami yu kinyume changu hutapanya, maana yake hudanganya. Yeye akasimama kidete akasema nami kwa furaha nyingi nitatapanya. Sawa? Hasa malizia 16. Sasa sikiza pointi ya 16. Twende.
16, yani 12:16 sio? Lakini na iwe hivyo,
Sasa Paulo akasema lakini pamoja na kuwa mimi nawadanganya, basi na ikae hivyo, kwa maana mimi sikuwalemea nyi watu, bali
mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu
kwa nilikuwa mwerevu. Twende.
niliwapata kwa hila.
Niliwapata kwa hila, kwa sababu sasa Yesu mambo yake alikuwa akihubiriwa msikitini, Musa alikuwa akihubiriwa msikitini. Paulo yeye alipokuja akaja kuanzisha kanisa la kwanza Rome, Ama ndivyo sivyo? Mpe huyu. Ndivyo sivyo? Si kanisa la kwanza ulimwenguni lilianza pale Roma.
Hivyo. Yeah.
Manake katika zama za Nabii Musa tumepata mambo yake kwenye msikiti, sawa, ambayo ni sinagogi. Katika zama za Nabii Yesu tukapata mambo yake ni wapi?
Nagogi.
Kwenye msikiti bado, sawa. Sasa aliyekuja kuanzisha kanisa mtu wa kwanza ni pale pale Roma, na huyo mtu huyo huyo anasema kwa furaha nyingi nitatapanya. Bado katika 16 akasema basi na iwe hivyo, kwa maana mimi sikuwalemea bali naliwapata kwa hila. Kwa hivyo nawasihi mnifate mimi, sio eti mfate ya sijui mfate Yesu. Mpe huyu kakangu. Kakangu, habari yako?
Eh? Nzuri.
Mimi naitwa Bakari Mribe na wewe umesema unaitwa Tony, si ndio?
Eh.
Tony.
Eh?
Wewe unashiriki katika dhehebu gani? Unajua madhehebu yani ni mengi katika Kristo.
Ah, sina ya makanisa ni mengi, wewe jua
Makanisa ni mengi. Unajua kuna Kavoronokia, kuna Shakahola, kuna ACK la Kikristo.
la Kikristo, la Kikristo tu.
Sasa pengine umepata fursa ya kuuliza, pengine wajua sisi tumetoka pale tunawakilishia, yani tunawakilishia Waislamu wote wa Taita Taveta, angalau tuko hapa kusimama, angalau fursa kidogo, wewe Mkristo uulize swali kwa niaba ya Waislamu, kwa niaba ya swali Waislamu.
Islam.
Uko na swali kutuuliza sisi kakangu? Kabla sisi yani hatuja kuuliza.
Sasa nyinyi mwafundisha nini hapa?
Sisi tunafundisha nini? Mpe huyo. Sisi yenye tunafundisha sisi ni hii hapa 1:14 wa Korinto wa kwanza.
Ikramu limuslimu nasema Wakorintho wa kwanza ngapi?
1 no, Marko 1:14. Sisi tunahubiri hii.
Marko 1:14. Marko 1 mstari wake ni wa 14.
Marko 1:14.
Inasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema za Mungu.
Safi. Safiri. Ndio maana hapa tunahubiri habari njema za Mungu. Mpe huyu. Hapa sisi tunahubiri habari njema za Mungu, hatuzungumzi mambo kinyume na Mungu, mambo kinyume na Mungu. Ndio maana tuko hapa viwanja hivi siku hii ya leo kumtukuza nani? Kwa sababu hapa tuko katika viwanja hivi tunamtukuza Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Tena wewe nawe katika ile kumzungumzia na kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuzungumzia Mungu, kwanza unapata baraka. Mpe huyo nikuonyeshe baraka yenye unapata. 1:18 Mwalimu Isaya. Sikiza hii baraka ambayo unapata. Sisi tunahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Pili, katika kukaa pamoja na sisi kuzungumza maneno mawili matatu juu ya Mungu unapata baraka. 1:18 Isaya.
1:18 Isaya.
Safi.
1:18 Isaya inasema njooni tusemezane.
Ndio maana Biblia bado ikasema njooni tusemezane. Ndio maana tumesimama katika viwanja hivi, kwa sababu sisi tungesimama pale msikitini, hiyo fursa hungeipata. Kweli sio kweli kakangu? Mpe huyu. Kweli sio kweli?
Eti
Tungesimama pale msikitini, ndani ya msikiti, wewe hungepata fursa kuzungumza na sisi. Kweli sio kweli? Ndio pale Biblia inasema haya, njooni tusemezane, asema Mungu mwenyewe. Ndio maana tumekuita wewe angalau tuwe yani tuzungumze habari njema falme nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Amalizia.
Inasema njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufi.
Aha. Twende. Asema Mungu mwenyewe. Safiri. Safi. Mpe huyo. Kwa hivyo katika kule kusemezana, Mungu mwenyewe anatuahidi, anasema dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu sana kama theluji, zitakuwa nyeupe kama sufi. Zitakapokuwa nyekundu sana kama bendera, yani Mwenyezi Mungu anatuahidi bado zitakuwa nyeupe kama sufi. Mpe huyo, malizia. Na kama mkikubali,
Na kama mkikubali mtakula mema ya nchi.
mpe huyo. Mungu bado anasema na kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Ndio maana katika kuzungumza hapa, angalau mimi na wewe bado, ili tupate kula fursa ya kula mema ya hii nchi. Kweli sio kweli? Je, una swali lingine?
Yaani sasa mafundisho yenu ni nini sasa? Nataka kutoa Kristo kwa Uislamu ama ni nini? Unajua sielewi.
Kidogo mwalimu wangu angalau naye arambe mic.
Ayo. Ndugu yangu, kakaangu mdogo, hujambo?
Salamu.
Hatutaki kutoka katika Ukristo. Mwenyezi Mungu anasemaje kwenye Qur'ani? Inua kamera juu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Haya mambo yanafaa kujifundisha kila siku.
Haya, safi. Ndani ya Qur'ani. Qur'ani ngapi mwalimu?
Qur'ani 256.
256 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Anasema 256. Bismillahirrahmanirrahim.
2256.
Haya, 2256, wacha nimkamatie moja kwa moja. Bismillahirrahmanirrahim. Anasema hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini.
Ndiyo. Mpe. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika nini?
Dini.
Mpatie malize.
Naendelea kusema uongofu umekwisha kupambanuka.
Ndiyo. Mpatie. Uongofu yani bimaana njia iliyonyoka imekwisha kuwa wazi, imepambanuka. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo sisi tumekuja kuhubiri ili watu wajue kosa lao, ama kuna sehemu ambayo kwamba wamekosea watu warekebishe. Ushanifahamu? Umesema wewe ni Mkristo kweli?
Ndio.
Mkristo kama nani? Mimi ni Muislamu kama Yesu, kama Muhammad, kama Ibrahim. Je, wewe Mkristo kama nani?
Wapi hapo Ibrahimu alikuwa Muislamu?
Hauna habari?
Nisomee.
Aha, mpe huyo. 17:3 Yohana, hata sikuendi mbali. 17:3 Mwanzo.
17:3, karibu karibu kidogo.
Ndugu yangu usiondoke.
17:3, 17:3 Mwanzo, wacha tumka
Hebu mpatie mic. Ndugu yangu, kuna majina mawili ambayo kwamba nataka kidogo uweze kufahamu. Kuna jina ambalo kwamba linatumika na baadhi ya Wakristo, jina hilo linaitwa Ibrahimu, Abrahamu, Abraham. Kweli si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Waislamu hutumia jina gani katika kumwita Abrahamu?
Mimi sijui.
Ibrahimu. Kweli si kweli?
Sijui.
Ndio hivyo. Sasa jua kuanzia leo. Kwanza mpe huyo Qur'ani, kwanza anza na Qur'ani. Qur'ani sura ya pili aya 130.
230. Bismillahirrahmanirrahim. Anasema 236 30.
Ndio. Hapo 36.
Safi, nasema semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara.
Ndio. Nikitoa aya yangu kinipa aya yako, najua kita kidogo ninachanganyikiwa.
Oh, safi, nasema na ni nani atajitenga na mila Ibrahimu?
Mpe. Aya yangu ilikuwa rahisi sana. Na ni nani atajitenga na mila ya nani?
Ibrahimu.
Kumbe Ibrahimu unamwona kwenye kitabu gani hicho?
Kwenye Qur'an.
Kumbe Waislamu wanamuitaje? Ibrahimu. Kweli si kweli? Wakristo nao wanamuitaje?
Abrahamu.
Very good. Sasa umekuja vile nilikuwa nikitaka. 17:3 Mwanzo. Teremka.
Mwanzo 17:3 nasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndiyo. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako utaitwa Ibrahimu.
Ndiyo. Nawe ndiyo. Wala bali ndiyo. Ndiyo. Mpe. Mungu anamwambia jina lako hautaitwa nani tena?
Abrahamu.
Na tumekubaliana Abrahamu ni jina watu gani wanatumia?
Kwani sasa mbona hapa Mungu hajaitaja kama ya Kiislamu? Mbona wewe watakuitaja Kiislamu?
Sijasema ni Kiislamu. Mimi nimekuuliza swali nyepesi, nikasema watu gani hutumia jina Abrahamu? Wewe mwenyewe bila kunificha ukaniambia Wakristo. Nikakuuliza na Ibrahimu, ukaniambia Waislamu ndio wanatumia jina hilo. Sasa sijajua wapi kumetokea kosa baada ya andiko kusomwa. Kwa maana andiko limesomwa, Mungu anasema wala jina lako hautaitwa tena nani?
Sasa mimi nionyeshe mahali Mungu mwenyewe amesema Ibrahimu ni Muislamu hapa.
Mpatie huyo. Qur'ani sura ya pili aya 130.
Pili.
Qur'ani sura ya pili aya 130.
Na
Aya 130.
sasa nasema na ni nani atajitenga na mila Ibrahimu akaichukua dini hii ya Kiislamu?
Ndio. Mpe. Kumbe hapa Ibrahimu ni dini gani? Qur'ani imesema Ibrahimu dini gani?
Si ni Kiislamu?
Umeelewa?
Ehe.
Kumbe Ibrahimu alikuwa dini gani?
Sasa haijaandikwa katika Biblia.
Oh, sasa.
Mimi nionyeshe kwa Biblia wapi.